Weka mdomoni pipi hiyo. Okay. Sasa unaona pipi haitafunwi. Pipi unaona unaimumunya taratibu. Neno kumumunya Kiebrania ni kutafakari. Yaani unaanza ni kama pale dada alivyosema jana, kama ng'ombe anakula alafu baadaye anacheua, sio? Kwa hiyo ndio neno pia la Kiebrania hilo. Kwa hiyo unaanza na kila pipi ukaitafuna, ule tamu unaisha upesi sana. Lakini ukimumunya taratibu ule utamu unaendelea kwa muda mrefu. Na ndio unaanza kuenjoy, unaanza kufurahia ule utamu. Na neno la Mungu ni pale sasa unapoanza kulimumunya, unapoanza kutafakari, unaanza kulifikiria, kwa nini amesema hivi, maana yake ni nini na kadhalika. Kwa unapopenda neno la Mungu na kulitafakari, kulisoma na kulitafakari, inaonyesha kuwa pia kulipenda neno la Mungu. Si kuamini kweli zinazobebwa na neno la Mungu, kuamini kweli ambazo zimebebwa na neno la Mungu, kuliamini. Kuliamini kunapoonyesha kutoamini, kutokuwa na mashaka neno la Mungu, maana yake huwezi kusema unalipenda neno la Mungu. Kuruhusu liongoze mawazo na maneno na matendo yetu. Ni pale tunapoliruhusu neno la Mungu liongoze mawazo, amen, maneno na matendo yetu. Amen. Amen. Na hapa tunaangalia ndio mahali palimkosesha Samsoni, sio? Hakuruhusu neno la Mungu liongoze mawazo yake na maneno yake na matendo yake. Kuruhusu lionye na kukosoa mwenendo wetu wa maisha. Kuruhusu neno la Mungu lionye na kukosoa mwenendo wetu wa maisha. Amen. Biblia inasema mwana ambaye Mungu anampenda anamrudi. Na ukipenda neno la Mungu ni pale unaporuhusu likuonye na pia liweze kukosoa mwenendo wako wa maisha. Lakini jambo lingine, tunapowapenda wenzetu ndani na nje ya kanisa, inaonyesha pia kwamba ni kumpenda Mungu. Kuwapenda wenzetu ndani na nje ya kanisa, kuwapenda waamini na wasioamini. Amen. Jambo la kwanza tuangalie kuwapenda waamini. Kuwapenda waamini. Neno la Mungu linaagiza kupendana. Yohana, waraka wa kwanza Yohana 4:21, sio? Waraka wa kwanza Yohana 4 yanayosababisha watu waliookoka waugue. Kuna watu ambao wanaugua ndani ya kanisa. Yaani wameokoka na wanaugua. Moja ya sababu sisi, moja ya sababu. Kuna sababu nyingi sana. Yaani magonjwa sasa hivi yana sababu nyingi sana. Sababu nyingine ni zile karoti nilivyosema jana, sio? Karoti kubwa, lakini ukiweka siku mbili imeshaoza. Karoti zile za kweli ukiweka inasinyaa. Haiozi, inasinyaa, yani jinsi inavyokaa inasinyaa tu, inakauka. Vyakula navyo vinasababisha. Na hili jambo kuna namna ya kulicontrol. Wanasema oh, piga dawa, ukipiga dawa ngojea siku 5 ndio unakata spinach, sio? Na wanasema hivi lazima watu waelimishwe. Hakuna swala la kuelimisha, hakuna swala la kuelimisha. Si imeandikwa kwenye dawa? Anajua kabisa. Yaani anaelewa kabisa hii dawa nikishapiga nichume baada ya muda fulani. Anaelewa, sio kwamba watu hawana elimu. Watu wamekuwa watu hawapendi, hakuna upendo wa kupendana. Maana ukimpenda mwenzako huwezi ukampa sumu. Kuchuma zile mboga kabla ile siku iliyoambiwa unamuua mwenzako, unampa mwenzako sumu. Inasema baada ya kumchoma sindano ng'ombe akamuliwe baada ya muda fulani. Sasa mtu anataka auze maziwa, anakomea, anakamua kabla ya dakika. Sasa wakati ule unampa mwenzako sumu, anakula na yale.
Madawa. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine yanatokana na hayo, lakini kuna magonjwa ambayo mengine ambayo ni mabaya zaidi yanawapata watu wa Mungu, yanatokana kwa kutokupendana. Soma lile la Wakorintho wa kwanza sura ya 11, utaona kuna magonjwa. Alafu Biblia inasema kuna watu ambao wanakufa kabla wakati wake, waliookoka wanakufa kabla wakati wao kwa sababu ya kutopendana, kutowapenda wenzao ndani ya kanisa na wa makanisa mengine. Okay?
Wakorintho wa kwanza 11:20. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Ni hapo sio? Angalia, andika, angalia kwenye karatasi yako. Wakorintho wa kwanza 11, kuna mstari hapo nimeeleza. 20.
Wakorintho wa kwanza 11:20 ndio niliosoma.
Okay, niangalie hapo. Wakorintho wa kwanza 20, 11:20. Hebu soma tena alafu nitajua utaenda mpaka wapi. Soma.
Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula. Hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatahadharisha hao wasio na kitu? Sorry.
Okay, sasa anazungumza anasema kwamba kutopendana ndani ya kanisa kunafanya watu waugue. Kuna watu ambao wanaugua kwa sababu tu hawawapendi wenzao, na pia wengine wanakufa kabla wakati wao kwa kutoupambanua ule nini mwili. Sasa mwili unaozungumza pale si ule mkate kale unapokashika au kile kikombe unapokishika. Kesho tutakuwa na ushirika mtakatifu, lakini sio kile hapana. Kwa sababu kwenye mstari wa 20 ameanza kuzungumza pale, anasema mnapokutanika pamoja, kila mtu anakimbilia kula chakula chake. Katika kanisa la kwanza wao walikuwa wali meza ya Bwana kama sisi, walikuwa wanatangulia kwanza kula chakula cha upendo. Kila mmoja hapa kanisani anaambiwa Jumapili ijayo ni meza ya Bwana, kwa kila mmoja aje na chakula chake, aje apike chakula kizuri anachotumia nyumbani aje nacho. Kwa hiyo ina maana kwamba matajiri wanakuja sasa na nyama zimekaangwa nini na nini na nini, lakini mtu kama ni maskini naye anakuja na kile anachokula nyumbani, naye anakuja na nani viazi vyake vitamu vilivyochemshwa na maganda nini na nini. Sasa wanasema kuchemsha na maganda ndio afya zaidi, sio? Kwa hiyo vimechemsha na maganda naleta pale nini na nini. Sasa na mwingine anaweza asije na chochote kwa sababu hakupata siku hiyo. Sasa anasema kilichotokea, alafu akishamaliza kula cha upendo ndio baadaye wanakuja kula meza ya Bwana. Sasa Paulo anasema kwenye mstari wa 20. Sasa wameweka chakula, kila mmoja anaenda kula chake. Matajiri wanaenda kula nani zile nani nyama za mbuzi zilizokaushwa nini na zilizokaangwa zilizochomwa nini na nini, kila mmoja anaenda kwake, wamekaa wanakula kama familia nini na nini. Baadaye unaona sasa we maskini, maana yake kwa sababu kila mmoja ameshakaa kwenye sahani yake, na wewe unakaa kwenye viazi vyako, na unaangalia tu hapa pembeni jinsi wenzako wanavyokula, wengine wanashushia na soda au Coca-Cola kama zilikuwepo wakati huo. Wewe unapambana na viazi nini na nini na maji. Paulo anaanza kukemea pale. Unaona, anaanza, ukielewa mstari wa 20 ndio unakusaidia kuelewa ule mstari wa 29 tuliosoma. Anasema Mnadhalilisha mwili wa Bwana, yaani mnawaibisha wengine. Hata wengine wanakula mpaka wamesaza na wengine wana njaa, maana hakuja na chochote. Anasema kwa sababu hiyo basi hamjaupambanua mwili wa Kristo. Hamjui nyinyi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa sababu hamjapambanua mwili wa Kristo na kuweza kuupenda, kushikamana nao, anasema wengine wameugua na wengine kadha wa kadha wamekufa kabla wakati wake. Amen. Kwa hiyo tunapopendana ndani na nje ya kanisa inaonyesha upendo wetu kwa Bwana. Amen. Na sio kupendana sisi kwa mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mkubwa. Mimi nimeona kabisa watu ambao wanasalimia watu wa kwao. Ameokoka lakini anasalimia. Unamkuta Bwana siku sana. Oh, amen. Kwani unasali wapi? Nasali TG au KLPT. Mtu amebadilika. Yaani mtu asa, haya kwa heri. Lakini angesema nasali Maranatha. Oh, kumbe uko Maranatha. Na mimi niko Maranatha. Hey, basi mnaendeleaje huko nini na nini? Unaweza kuona sasa jinsi ilivyo. Lakini mbingu yetu ni moja. Lazima tupendane, yaani wapende wenzako. Alafu kitu kingine kibaya zaidi. Samahani sana kama nitawakosea. Mnisamehe, mnisamehe. Hata pastor bishop naye anatakiwa anasamehewa. Lakini unafahamu Martin Luther. Martin Luther anasema siku nyingine pastor nitakununue betri za kuchaji. Martin Luther anasema ukifika mbinguni kuna mambo matatu yatakayokushangaza. Mambo mangapi? Jambo la kwanza litakalo kushangaza ukifika mbinguni, wengi waliotarajiwa hutawakuta. Yaani waliotarajiwa kwamba watafika mbinguni hutawaona. Unafahamu kuna watu ambao unajua huyu atafika. Na unajua huyu atafika kwa sababu vile unavyowatizama, vile unavyoangalia, lakini mambo ya moyo wa mwanadamu ni siri ya mtu. Ni siri ya nini? Ya mtu. Martin anasema ikifika jambo la kwanza, wengi uliotarajia kuwakuta unashangaa hawapo. Usiwe na wasiwasi, mimi nitakuwepo, okay? Usiwe na wasiwasi kwamba wewe. Lakini Martin anasema jambo la pili lingine ambalo litakalo kushangaza, jambo la pili ambalo lingine litakalo kushangaza ni kwamba wengi ambao hawakutarajiwa utawakuta wapo. Mmoja wapo ni ule mwizi pale msalabani. Yule bwana, kuna mtu alimtarajia kweli. Lakini kwa dakika ya mwisho Yesu anamwambia, leo hii utakuwa pamoja na mimi paradiso. Martin Luther anasema jambo la tatu litakalo kushangaza, utashangaa kwamba na wewe upo pale. Sasa umefikaje? Kama yule uliyemtarajia hakufika, wewe sasa umefikaje pale? Na wewe utajishangaa pale. Amen. Maana yake nataka kusema nini? Kila dhehebu kuna watakao kwenda mbinguni na kuna watakao wacha. Hapa tulipo hapa kuna wengi hapa hapa watafika. Ila hilo si ombi langu. Ombi langu kufika. Ila kila dhehebu kuna watakaofika mbinguni na kuna ambao hawatafika. Kila dhehebu. Kwa maneno hayo ni kwamba kila dhehebu kuna ndugu zetu huko. Lutherani kuna ndugu zetu kule. Amen. Moravian kuna ndugu zetu kule. Roman Catholic kuna ndugu zetu kule. AIC kuna ndugu zetu hapo kule. Nje ya makanisa ya Pentecost kuna ndugu zetu huko. Nao wanampenda Mungu. Lazima tuwapende. Mimi hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja Sijafikiria kumshawishi mtu aliyeokoka Lutheran aje kusali kwenye kanisa ninaloongoza hata siku moja. Aje ili aiweje? Akitaka kuja mwenyewe ni juu yake mwenyewe amue, lakini aje ili iweje? Maana akija ufalme wa Mungu haujaongezeka, maana tayari ameshaokolewa tayari.
Yeah.
Kwa ina maana kuja kwake kwenye kanisa kumshawishi ni kama anafanya kazi ambayo sio ya kimungu, kwa sababu kama ni kushawishi watu ambao hawajaokolewa,
Yeah.
ila mtu ambaye hajaokolewa awe Pentekoste awe kanisa nje ya Pentekoste, nikimhubiri akiokoka huwa anamweka mgongoni, naambia kule ninaposali lazima uende huko, kwa hiyo namweka mgongoni, kwa hiyo naweka. Maana wamama wa Kiafrika akishaza mtoto wake yuko wapi? Mgongoni. Iwe shamba iwe kwenye gulio, yuko na mtoto wake mgongoni. Maana huyu nimemleta kwa Bwana Mungu.
Yes.
Na pia mtu kuokolewa, kuhubiriwa, okolewa, anasema mimi nimeokoka lakini nina dhehebu langu. Huo ni ujinga.
Mm.
Wewe umekaa kwenye ile dhehebu miaka yote hujamjua Kristo. Sasa amekuja mtu mwingine amekusaidia, umezaliwa kiroho.
Mm.
Kama ungekuwa na akili timamu za kimungu, ungesema nitakufuata kule unapo. Wewe ulionielekeza kwenye kitu kizuri namna hii, kumjua Mungu kwa undani, nitakufuata kule unakoabudu. Amen. Hiyo ndio akili ya kimungu. Lakini wale ambao wameshaokoka kwenye madhehebu mengine tayari majina yao yako kwenye kitabu cha uzima. Hao wako tayari mbinguni, hao hakuna sababu ya kwenda kushawishi mtu. Yeye mwenyewe akipenda, kama yeye mwenyewe anapenda ni sawa. Maana kila mmoja amepangiwa aende atumike kupitia dhehebu fulani. Kama umepangiwa utumike kupitia Maranatha Reconciliation, Mungu atakupeleka pale.
Mm. Yeah.
Na kuna wengine ambako mahali pengine ambapo hawatumiki inavyopasa, Mungu atawatoa, atawapeleka mahali ambapo wanaweza kutumika. Amen. Ila Mungu mwenyewe atawatoa. Amen. Unafahamu, baada ya kuokolewa lazima uwe mahali ambapo unatumika.
Mm.
Maana kuna baada ya kuwa tunatengeneza taji pia. Na hapa ndipo tunakuwa na ile akili sio ya kimungu, anasema mimi bora nifike mbinguni, hata kama mimi taji haipo, ili mradi niko pale. Sasa hiyo sio akili ya kimungu. Sasa huko ni kumkosea Mungu. Kama Mungu anataka tufike tukiwe tunawaka, tunang'aa, lazima tuchuchumilie hiyo. Amen. Kuwapenda wenzetu ndani ya kanisa, kuwapenda wenzetu nje ya kanisa. Na njia moja hapo ya kuonyesha kwamba unawapenda watu nje ya kanisa ni kuwapelekea habari njema. Tunawapenda wenye dhambi, tunachukia matendo yao, ila wenyewe tunawapenda na hatujibagui nao. Hatujibagui nao. Mimi watu wengi wanakuja Waislamu, mtoto ana matatizo ya chuo kimemalizika, ana nauli ya kurudia. Huyu ni Muislamu, anakuja anajua kwamba Pastor Mbwambo ni pastor. Kwa hiyo anakuja, kwa hiyo si hana nauli ya kurudia, naomba kama unaweza ukanisaidia. Okay. Shilingi ngapi? 30,000. Haya, 30,000 hii. Ninampenda, sio Mkristo lakini ninampenda, mtu wa Mungu. Amen. Imani yake ni yake mwenyewe, lakini mimi nampenda, namsaidia kwa sababu nampenda. Amen. Hata kama ni mchawi.
Mm. Yeah.
Kuna mtu ambaye babake ni mchawi, kuna mtu ambaye mamake ni mchawi, bado utampenda, ila uchawi wake utauchukia, ila yeye mwenyewe utampenda. Amen. Kwa hiyo tunapopendana sisi kwa sisi ndani na nje ya kanisa, ni njia inaonyesha kwamba tunampenda Mungu. Amen. Na kuwapenda viongozi wetu wa kiroho.
Kuwapenda viongozi wetu wa kiroho, tuna wazee, tuna mashemasi, tuna wachungaji na kadhalika. Na kuwapenda inaonyesha wazi ya kwamba ni kumpenda Mungu, kwa sababu hatuwezi kusema tunampenda Mungu asiyeonekana wakati tunachukia viongozi wetu, hatuwapendi viongozi wetu ambao wanatuongoza kiroho. Amen. Jambo lingine, kupenda viongozi wa kimwili. Viongozi wa kimwili ni pamoja na wazazi wetu na wale ambao tumewazungumza kwenye kipengele cha kutii viongozi wa kimwili. Amen. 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 Kuna maandiko pale kuwapenda viongozi wetu wa kimwili, Warumi sura ya 13 mstari wa 2, Tito sura ya 3 mstari wa 1, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Hebu naomba tuangalie Warumi sura ya 10 wa Tito 3:1, Tito 3:1. Tito 3:1, naona namaliza hapa. Tito 3:1.
Tito 3:1, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Amen. Kuwapenda, kutii hapa, kunyenyekea. Sasa tunaambiwa tunyenyekee kwa viongozi wetu wa kimwili, maanake kunyenyekea kunaendana na upendo, kuwapenda. Amen. Na Warumi sura 12 mstari wa 10 anaongea jambo linalofanana hilo. Amen. Samahani. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anazungumza jambo linalofanana hilo. Mwisho, kupenda shughuli za ufalme wa Mungu. Kumpenda Mungu ni tunapopenda shughuli zinazohusu ufalme wa Mungu, maanake tunampenda Mungu. Amen. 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 Yaani shughuli zetu zitakuwa nyuma, shughuli za Mungu zinakuwa mbele. Amen. Amen. Warumi 12 mstari wa 10, tunaona ni baadhi ya shughuli. Tutaongea hili huko mbele zaidi tutakapokuwa tunaongea bidii ya kazi, bidii ya kufanya kazi. Lakini tunapowapenda kama ni viongozi wa dola, tunapopenda zile kama ni shughuli za ufalme wa Mungu kama vile labda utume mkuu, tunapopenda shughuli za kazi hapa kanisani, tunapopenda shughuli kama zinahusu utoaji na nini, hiyo ni njia inayoonyesha kwamba tunampenda Mungu. Shughuli zetu zinakuwa nyuma. Karibu swali pale. Hata mimi ndio upendo wa agape, lakini hapa anayerithi ni upendo wa filia, fileo. Kwa hiyo la muhimu tu ni kwamba hizi aina zote za upendo, ili pendo liendelee kuwa na moto wakati wote, kila aina ya upendo ikukue. Kuongea jambo bila shaka jambo la tatu hapa, nataka nizungumze juu ya jambo la tatu ambalo ni la msingi, ambalo linatusaidia KUMKARIBIA Mungu: tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Kwa bidii ya kufanya kazi iliyogeuka kuwa tabia ni hazina nyingine inayochangia kumsogeza muamini karibu na Mungu. Ile bidii ya kazi ambayo iliyogeuka kuwa tabia ni jambo lingine ambalo linamsogeza muamini karibu na Mungu. Ili kuelewa maana ya tabia katika kufanya kazi, tabia ya kufanya kazi kwa bidii, ili kuelewa maana yake, tutaangalia, tutatoa maelezo, nitatoa maelezo yatakayosaidia kuelewa maana ya kazi na bidii. Kuna maneno mawili, kazi na bidii. Kazi Na bidii. Na tutaanza kwanza kueleza juu ya kazi. Nini maana ya kazi? Nini maana ya kazi? Cha kufahamu hapa ni kwamba kila mtu ambaye yuko duniani, Mungu ana mpango na huyo mtu. Hakuna mtu ambaye yuko duniani ambaye Mungu hana mpango naye. Na ule mpango wa Mungu na kila mtu aliyeko duniani umeambatanishwa na kazi. Kwa maneno mengine, Mungu anayo kazi ya kufanya au anayo kazi ambayo ameiandaa ifanywe na kila mtu ambaye yuko duniani. Amen.
Amen.
Mungu ameyatoa kwa mwanadamu. Shughuli zinazopatikana kwenye haya maagizo mawili ndizo zinazojulikana kama kazi. Agizo la kwanza ambalo Mungu amelitoa kwa mwanadamu, amelitoa mara tu baada ya mwanadamu kuumbwa. Mungu akamwagiza mwanadamu kufanya kitu fulani, kuonyesha kwamba kila mtu aliyeko duniani Mungu ana mpango naye kumtumia kufanya kitu fulani. Na angalia katika Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza tunaona agizo la kwanza. Agizo la kwanza ni agizo ambalo linahusu utumishi wa kimwili, utumishi wa kimwili. Kwa hiyo utumishi unaohusu agizo la kimwili, utumishi unaohusu agizo la kimwili. Na naomba uangalie Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Tunaona Mungu akitoa agizo la kwanza kwa mwanadamu.
Neno la Mungu linasema, Mungu akawabariki. Mungu akamwambia, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Hilo ndilo agizo la kwanza ambalo Mungu alilitoa baada ya kumuumba mwanadamu. Na hilo agizo linaitwa agizo la kimwili. Ni agizo la kimwili. Sio agizo la kiroho, ni agizo la kimwili. Nendeni mkafanye 1, 2, 3. Naomba tuliangalie ile agizo vizuri. Liangalie ile agizo vizuri. Turudie tena pale kwa kusoma wote kwa pamoja kama unayo Biblia. 1, 2, 3.
Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Naomba tuliangalie hili agizo katika ulimwengu, mazingira ya ulimwengu wa sasa. Ukichukua hili agizo, nendeni, zaeni mkaongezeke. Tuchukue hili agizo kwa mazingira ya sasa. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, sijui na kutawala viumbe wengine huko na huko. Ukiangalia ile agizo la kimwili katika mazingira ya sasa, unafikiri kitu gani kinahitajika ili ile agizo mwanadamu alifanye? Kitu gani labda unaweza kusema hiki naona kinahitajika, bila hiki ile agizo haliwezekani. Labda nikuonyeshe mfano. Je, hili agizo linaweza likafanyika kama Mungu alivyoagiza bila madaktari? Inawezekana? Tuseme madaktari hawapo, hospitali hazipo, hili agizo kwa mazingira ya sasa linaweza likafanyika? Mimi nauliza. Kwa maneno mengine nataka kuuliza wewe, hivi tunaweza kuishi sisi hata kama hospitali zikaondolewa leo duniani? Tunaweza? Jibu, haiwezekani. Kwa maneno mengine, ili hili agizo lifanyike lazima uwepo madaktari. Nikusaidia sasa. Jambo gani lazima liwepo lingine zaidi ya madaktari ili agizo hili lifanyike? Pale. Okay. Ili agizo linaweza likafanyika bila walimu. Yaani kusiwe na walimu wa eneo lolote lile. Hakuna wa primary, hakuna chekechea, hakuna sekondari, hakuna high school. Inawezekana? Haiwezekani. Okay, nimekusaidia mawili. Jambo gani unafikiri kwamba lazima liwepo ili agizo lifanyike? Jambo gani lingine? Hapana, hili ni agizo la kimwili, sio la kiroho, ni agizo la kimwili. Na okay, lakini pesa hata sio lazima ziwepo, maana tunaweza tukabadilishana mbuzi kwa kuku kitu na nini. Okay. Mabwana shamba lazima bwana shamba wepo. Lazima wawepo wakulima. Fikiria kama wakulima wakaondoka wasiwepo leo duniani, itakuwa shida kubwa. Ile agizo lote litaingia kwenye matata. Unafikiri jambo gani tena? Hata wale ambao leo walikula wali kwa nyama hawezi kukumbuka ng'ombe, wanyama kufugwa hao lazima wawepo. Kwa unaona ili agizo liweze kufanyika, ili agizo hili liweze kufanyika, ili lifanyike. Soma pale, lazima kuwe na vitu gani? Soma pale dada, kwenye notes zako. Lazima kuwe na nini? Kuna vitu vimetajwa baadhi pale. Anzia ukitafsiri, anzia pale ukitafsiri pale.
Ukitafsiri maneno ya agizo hili kwa kutumia mazingira ya ulimwengu tulionao, utaona kuwa ili agizo hili lilete matokeo yaliyokusudiwa ni lazima kuwe na wakulima, wafugaji, watawala wa kisiasa, matabibu, wafanyakazi viwandani na wataalamu katika sekta mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Shughuli zinazolenga kukamilisha agizo hili la kimwili ndizo zinazojulikana kama kazi.
Akaja kwao akasema nao. Nitarudia Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka Yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mstari wa 20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina.
Agizo hili ndio tukio la kwanza kabisa la Agano Jipya. Wakati mwingine watu wanafikiria kwamba yale yote yaliyoandikwa kuanzia kwenye Mathayo mpaka Yohana mwishoni ni Agano Jipya. Anasema Agano la Kale zimeishia wapi? Imeishia Malaki. Vitabu vya Agano la Kale vimeishia nini? Malaki. Ila matukio ya Agano la Kale hayajaishia kitabu cha Malaki. Matukio ya Agano la Kale yameisha pale Kalvari.
Yes.
Kwa hiyo Agano la Kale limeishia pale msalabani, maana msalaba ni kama daraja linaunga Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa unaona msalaba kuna muhimili wa kushuka, kuna muhimili wa kukata. Lakini ule muhimili wa kushuka unaliacha Agano la Kale, matukio ya Agano la Kale nyuma kushoto, na matukio ya Agano Jipya kulia. Amen. Kwa hiyo tukio la kwanza tunaweza kusema la Agano Jipya ni pale Yesu anapowarudia wanafunzi wake, anawaambia nimepewa mamlaka. Najua kwamba tayari Yesu amemtokea Maria Magdalena na wanawake wengine, sio? Amewatokea, lakini ninazungumzia kwamba kuwatokea wanafunzi wake wale thenashara. Yuda alikuwa ameondoka, amebaki 11, lakini bado kicheo wanajulikana kama thenashara, maana waliweka mmoja baadaye. Na alipofuka tu Yesu Kristo alijifunua zaidi kwa huyu Maria Magdalena, Mariam Magdalena. Na Maria Magdalena anataka kumshika Yesu. Yesu anasema usinishike, kwa sababu kuhani baada ya ile siku ya upatanisho anapoingia hekaluni na kuipeleka damu ya yule mnyama, ile damu ya upatanisho ya mnyama, ile damu ya upatanisho, alikuwa haingii nyumbani kwake, agusani na watu kwanza mpaka ile kazi imekamilika. Baadaye anaenda anavua yale mavazi ya kuhani, anaoga kwenye maji, alafu baadaye ndipo anavaa mavazi ya kawaida, anaenda kwenye familia yake. Sasa tujue kwamba Yesu anakufa wakati ambapo anaangikwa msalabani, ambapo hakuna hekalu duniani. Hekalu lilikuwa halipo, mahali pa kupeleka damu yake. Na ujue Yesu alikufa kama mwana kondoo wa Mungu, ila alifufuka kama kuhani mkuu.
Amen. Mm.
Kwa hiyo anapofufuka kama kuhani mkuu, anayo damu kwenye viganja vyake. Anaambia Mariamu, usinishike, kwa sababu bado sijapeleka ile damu patakatifu pa patakatifu.
Mm.
Na muelewe ya kwamba kwenye mlima wa Sinai, wakati ambapo Mungu anamwambia Musa, nitakuonyesha jinsi utengeneze hema la kukutania kama kwa namna hii uliyoiona. Musa aliona wapi? Maana yake ni kwamba mbinguni kulikuwa na hekalu, na ile design ambayo aliona kule, ile picha aliyoonyeshwa kwenye mlima wa Sinai ambayo ni hekalu la mbinguni, anaambiwa sasa, nawe nenda katengeneze duniani mfano hivyo hivyo, kuwe na mahali panapoitwa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo Yesu sasa kwenye hilo hekalu la mbinguni ndio hilo sasa anakwenda anasema, sijaenda bado, Kupeleka damu patakatifu kwa patakatifu.
Mm.
Kwa hiyo akaenda moja kwa moja akamwambia Maria Magdalena, waambie nitakutana nao Galilaya.
Mm.
Alafu anaenda moja kwa moja kwa baba yake kwenye hekalu kule mbinguni, ambalo kwenye Ufunuo Yohana anasema, kisha nikaona katika hekalu la mbinguni lilipofunguka, nikaona sanduku la agano ambalo lilipotea duniani. Sasa nikaona sanduku la agano kwenye hekalu la mbinguni. Na Yesu akaenda kule patakatifu patakatifu kwenye kiti cha rehema, akamnyunyiza damu yake pale. Na aliponyunyiza damu yake pale, Mungu alipoiona ile damu akasema, nimeridhika,
Mm.
nimeridhika na dhambi zote za mwanadamu kuanzia Adamu mpaka siku ile ambapo mbingu mpya na nchi mpya itakayotokea zimesamehewa. Sina deni na mwanadamu tena,
Mm.
nimepatanishwa naye,
Yeah.
nimeikubali damu yako, nimekubali kazi uliyoifanya, nimeridhishwa. Na Yesu ndipo anashuka anaenda Galilaya. Na anapofika Galilaya anawakuta wamefika pale wale 11. Ndipo anawaambia, wanangu, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, ninawapa mamlaka.
Mm.
Umepewa mamlaka. Amen. Unafahamu, walipokuwa wanapewa ile mamlaka, na sisi kwa imani tulikuwepo, maana sisi ni matunda yao. Kwa hiyo walipopewa na sisi tulipewa. Amen. Kwa hiyo mara tu unapookoka unakuwa mtu asiye wa kawaida. Utaendelea sura yako kuonekana hivi kwa wanadamu, ila nikueleze kitu kimoja ambacho labda unaweza usielewe. Baada ya kuokoka, sura yako ya nje pia inabadilika kabisa.
Amen.
Ila mwanadamu atakuona na sura hii, ila shetani anapokutazama na mapepo wanaona mtu tofauti.
Mm. Yes.
Are we together?
Amen.
Kwa sababu tayari Mungu ameingia ndani yako. Roho Mtakatifu amefanya maskani ndani yako.
Mm.
Na pia Mungu Baba anatembea pamoja nao.
Yeah.
Yesu Kristo kwa imani anatembea pamoja nao. Wewe sio mtu wa kawaida tena. Unafahamu, kulikuwa na mtu mmoja anieleza mfano, kulikuwa na samaki wadogo kwenye bahari. Wale samaki wadogo walikuwa wanaliwa na samaki wakubwa mpaka karibu wanaisha. Wakabakia wasamaki wale wadogo, wakabakia watatu tu, na wengine wanakaribia kumalizwa na masamaki yale makubwa, wamebakia watatu. Lakini wanasema Mungu akawahurumia vile visamaki vitatu, akavitokea siku moja kama vile alivyokutokea ulipookoka.
Amen. Yeah.
Akaviambia, chagueni jambo lolote, kila mmoja achague jambo moja, alafu nitamtendea. Wale samaki wakaona kwamba basi tabu yetu sasa, tueleze tabu yetu sasa ya kuliwa.
Mm.
Samaki mmoja akaulizwa, nikutendee? Akasema, mimi naomba unipe macho mwili mzima,
Mm.
ili huyu samaki mkubwa hawa wanapokuja sasa kunila, Akiwa mbali nimuone tokea akiwa mbali, alafu nikimbie. Ghafla akawa na samaki, akawa na macho meusi. Na baada ya muda kidogo, akiwa majini baharini, samaki mkubwa mdogo, mkubwa mkubwa, mama mama na kangine kadogo katoto wakawa wanatembea. Yule samaki mkubwa akasema, samaki gani huyu mzuri namna hii? Yaani anawaka kila mahali, yale macho, yani vile macho kila mahali. Samaki mzuri namna hii sasa, yani akamvutia, akaenda akakimeza kile kisamaki kilichokuwa na macho, maana kimejaribu kimbia lakini mbio zake hazikusaidia. Kila anasema samaki mwingine wa pili aliulizwa, unataka nini? Akasema, mimi nataka unipe mabawa ili samaki wakubwa wanapokuja tu huyo anaruka angani, alafu ananikosa pale pale, akawa na mabawa. Kesho yake samaki mkubwa akawa anakuja. Alipokuwa anakuja anataka kuviukia namna hii, ile samaki mdogo anasema, sasa hivi umenikosa. Akaruka kwenye mabawa akaenda angani. Samaki yule mdogo akasema, hii ndio sasa ndio raha, ndio nimeshashinda. Kwa hiyo kwa hiyo yule samaki mkubwa akamkosa yule samaki mdogo. Lakini alipokuwa kule angani, ghafla tai akasema, ai, yaani samaki mpaka amenifuata huku. Yaani samaki na mpaka amenifuata angani, yani badala ya mimi kwenda kuteseka kwenye maji, amenifuata angani. Pale pale akamshukia, akameza yule samaki, akamla yule samaki. Lakini samaki yule mmoja yeye alipoulizwa, nikutendee nini? Akasema, ningeomba kila mahali ninapotembea utembee pamoja.
Amen.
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 Na Mungu akasema, basi mmeshakamilika. Kesho yake tayari samaki ule mkubwa na mtoto wake ghafla akamwona kuna mwingine samaki huyu wala samaki. Baba, mama, angalia huyu samaki. Mama akamwambia, wewe tulia, umuone huyu mtu aliye kando yake huyo. Amen. Ukimgusa huyo tu, ina maana tayari huyu mtu ataweza kutuangamiza. Unalindwa na Mungu. Amen. Amen. Unayo mamlaka. Amen. Kwa Yesu jambo la kwanza anawapa mamlaka. Kabla kuwapa agizo kuu anawapa mamlaka. Na lile agano la kimwili nalo kabla ya kuagizwa Mungu akawabariki. Mungu akawabariki. Lakini la kiroho kabla ya kuagizwa anasema nimewapa mamlaka, enendeni ulimwenguni mote.
Amina.
Na nataka tuangalie ile agizo la kiroho nalo. Unafikiri kitu gani ambacho kinahitajika ili ile agano tuweze kulikamilisha? Kitu gani kinahitajika? Karibu.
Kuwepo kwa wahubiri.
Lazima wahubiri wawepo. Lazima wahubiri wawepo. Dada pale, unafikiri kitu gani kinahitajika? Wahubiri sawa, kitu gani? Walimu wa neno la Mungu ni lazima wawepo. Dada hapa, kitu gani unafikiri kinahitajika? Wachungaji nao wawepo, ndio, amen. Aha. Ndugu yangu pale, watu gani wawepo? Kitu gani?
Hata kwenye kitengo chako maaskofu lazima wawepo.
Sawa tu, lakini hao watumishi wamejaa, wameshatimia. Mwingi kingine sawa, askofu lazima uwepo, okay? Tosha sasa, kitu gani zaidi ya watumishi? Majengo, unaona hapa tuko hapa. Fikiria sasa hapa tuko hapa, majengo lazima, na ukitaja majengo lazima kuwe na wajenzi pia, sio? Amen. Majengo lazima yawepo na vitu mbalimbali. Hebu angalia dada, soma pale kwamba ile agizo la kiroho linaendana na nini? Baadhi ya vitu ambavyo vinaendana na ile agizo la kiroho. Dada pale
Haleluya. Kama tulivyoona katika agizo la kimwili, agizo hili nalo
zinafanikishwa.
linafanikishwa na kuwepo kwa wahubiri, walimu, waandishi, majengo, fedha, rasilimali watu na wataalamu katika maeneo yanayoendana na agizo hili.
Amen. Sasa Paulo yeye anatusaidia kwenye Warumi sura ya 10 kujaribu kutueleza hao watendakazi wanaohitajika. Warumi 10:13 mpaka mstari wa 15.
Warumi 10:13 mpaka mstari wa 15. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye asiyemwamini? Tena wamwaminije yeye asiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo kumhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Amina.
Amen. Watendakazi wengine ambao wanahitajika. Amen. Kwa hiyo anasema kwamba amewatoa hawa pia ili ile kazi ya agizo kuu iweze kufanya nini? Kufanyika, kuwakamilisha watakatifu. Wanakamilishwa ili wafanye nini? Sio ili wafanye agizo la kimwili, wafanye agizo kuu. Amen. Sasa shughuli zinazoendana na hili agizo ndilo zinajulikana kama kazi za kiroho. Amen. Kazi za kiroho. Sasa tukichukua zile kazi za kimwili na kazi za kiroho, au agano la kimwili na agano la kimwili, sasa tunaweza kueleza maana ya kazi. Dada, tueleze maana ya kazi kwenye karatasi yako pale.
Shughuli za kiroho.
Hapana, kupitia.
Kupitia maagizo haya mawili yaliyotolewa na Mungu kwa wanadamu. Kazi ni shughuli yoyote inayohusu maagizo haya mawili inayofanywa kwa kujitolea au kwa malipo.
Kwa hiyo kazi ni shughuli yoyote inayohusu maagizo haya mawili, na nadhani ungeongezea neno ungeongea shughuli yoyote pale, yoyote weka halali. Weka halali. Shughuli yoyote, kazi ni shughuli yoyote iliyo halali inayohusu maagizo haya mawili inayofanywa kwa kujitolea au kwa malipo. Amen. Hiyo ndio kazi. Amen. Amen. Na tuongelee kipengele cha pili, utumishi unaoendana na agizo la kiroho. Na dada, naomba usome pale kipengele cha kwanza.
Kwa kuwa utukufu wa agizo la kiroho ni mkubwa kuliko ule wa agizo la kimwili, utumishi unaendana na agizo hili ndio unaotakiwa kuwa wa kwanza kutambulishwa kwa mtoto.
Amen. Kwa sababu hiyo basi unaona kwamba lile agizo, ukiangalia maagizo mawili utaona kwamba agizo la kiroho ndilo Kiingereza nasema superior, yani ndilo ambalo ni kuu kuliko agizo la kimwili. Kwa hiyo agizo lile la kiroho ndilo linalotawala. Mathayo 6:33, sio? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo ina maana lile agizo hili la kiroho ndilo ambalo linatakiwa liongoze agizo la kimwili, ndilo liongoze agizo la kimwili.
Na kwa sababu hiyo basi shughuli za agizo la kiroho ndizo ambazo mtoto anatakiwa akutanishwe nazo kwanza. Yaani mtoto anatakiwa afundishwe shughuli za kiroho kwanza, za agizo la kiroho kabla ya shughuli za agizo la kimwili. Amen. Na nimesema kwamba ni tofauti na vile inavyofanyika sasa hivi, kwa sababu inavyofanyika sasa hivi ni kwamba mtoto anakutanishwa na agizo la kimwili kwanza, alafu agizo la kiroho linakuwa baadaye. Lakini unapofanya hivyo, unafanya agizo la kimwili liwe ndilo bora kuliko agizo la kiroho. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anatakiwa mtoto anatakiwa samani, mtoto anatakiwa akutanishwe na agizo la kiroho kwanza kabla ya agizo la kimwili. Amen. Dada, soma pale kwa kuwa.
Kwa kuwa mzazi au wazazi wa kimwili ndio wa kwanza kupata taarifa za ujio wa mtoto katika familia yao, wanatakiwa kuwa wa kwanza kumuunganisha na utumishi wa kiroho.
Okay.
Ukweli unaotakiwa kuzingatiwa hapa ni kuwa ujio wa mtoto katika familia unatokea mara tu anapoumbika tumboni mwa mama yake. Maandiko yafuatayo yanathibitisha ukweli huu. Mwanzo 25.
Amen. Kwa unaona kwamba kuna tatizo ambalo lipo. Tatizo ambalo lipo. Watu wanafikiria kwamba mtoto kwenye familia anaanza kupatikana anapozaliwa. Sio kweli. Mtoto anapatikana kwenye familia anapotungwa, mimba inapotokea. Kwa hiyo mimba inapotokea, ile familia tayari ina mtoto. Ukitaka ungojee mtoto ndipo azaliwe, useme tumepata mtoto, unaungana na watu wanaotoa mimba, watu wa Ulaya, wa Marekani na Ulaya, ambao wanaamini kwamba mtoto akiwa tumboni sio kiumbe kamili. Kwa hiyo mwanamke anaweza akatoa ile mimba wakati anapopenda yeye mwenyewe, kwa sababu mtoto akiwa tumboni sio kiumbe kamili. Kwa hiyo wewe ukingojea mtoto azaliwe ndio useme tumepata mtoto, maanake unakubaliana na hao. Ila mtoto kumbe anapatikana tumboni, anakuwa ameshapatikana kwenye familia pale mimba inapotungwa. Hebu angalia ile andiko moja.
Mwanzo 25, 22, 23. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mungu anapo, huyu ni Rebeka. Huyu ni Rebeka, sio ni Rebeka. Huyu ni nani huyu? Okay. Ni nani aliyemzaa hapa? Ni Esau na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo ni nani huyo? Ni Rebeka, sio? Sasa hawa watoto wawili hawaitwi. Mungu anapoangalia anasema ndani kuna mataifa mawili. Wanaitwa nini? Yaani Mungu wako ndani ya tumbo. Mungu yeye haoni kama ni si nini kama wanavyoita wanaotoa mimba. Yeye anasema hapo kuna mataifa mawili. Amen. Hajazaliwa bado mtoto, ila Mungu anaita ma. Tunaanza kuelewa hapa. Kwa hiyo ujio wa mtoto kwenye familia ni pale mimba inapotungwa, tayari familia imepata nini? Mtoto. Sasa watu wako devil conscious, yani shetani ameteka akili zao sana.
Wanamuona sio mtoto kwa sababu wanafikiria kwamba anaweza akafa kabla ya kuzaliwa. Sasa haya ni mambo ambayo yakikaa kwa wingi, yakikaa kwenye akili yako ndio yanaozaa sasa vifo vya watoto kwa ndani ya matumbo sasa. Lakini angalia andiko la pili dada.
Isaya 49 mstari wa 5. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu yangu.
Isaya anasema tokea nikiwa tumboni mwa mama yangu Mungu alishanitenga kuwa mtumishi wake. Hakungojea azaliwe. Ndio ambaye Mungu asema sasa, okay, umezaliwa sasa wewe ni mtumishi wangu. Asema tokea nikiwa tumboni Mungu alinitenga kama mtumishi wake. Angalia andiko lile la 3.
Yeremia 1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kabla hujatoka tumboni nalikujua. Aha. Alafu anasema
Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Amen.
unachokiona hapa ni kwamba kumbe mtu hawezi kutoa kitu asicho nacho. Huwezi ukampatia mwingine kitu ambacho wewe huna. Kile ulicho nacho ndicho waweza kumpatia. Amen. Petro anasema mimi sina dhahabu na fedha, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Amen. Amen. Kwa hiyo yale ninayoenda kuyaeleza sasa yanaonyesha kwamba kama kuna mtu anafanya hivyo kwa mtoto wake, ni kwa sababu ana hicho kitu. Kama huna, hutamfanyia mtoto wako. Kwa maneno mengine, kama huna bidii, mzazi hana bidii kwenye agizo kuu, hatamwekea mtoto bidii ya kufanya agizo kuu. Okay, ni sawa? Sasa tayari tumeona kwamba wazazi ndio wa kwanza kupata taarifa za ujio wa nani? Wa mtoto wao. Amen. Kwa hiyo mzazi hatapata msukumo wa kumshirikisha mtoto wake shughuli zinazohusu agizo la kiroho kama yeye mwenyewe hayupo mstari wa mbele katika kutumikia agizo hilo. Amen. Kwa hiyo ina maana wazazi ndio wa kwanza kumshirikisha mtoto. Wasimshirikishe ya kimwili kwanza, maana ya kimwili mwili hajayaweza bado. Ndio wa kwanza kumshirikisha mtoto wao shughuli za agizo la kiroho. Amen. Na wanamshirikisha wakati gani? Wakati gani watamshirikisha shughuli za kiroho? Akiwa tumboni. Amen. Maana tayari ni mtoto. Tayari ni mtoto. Amen. Nilipokuwa nikiandika maelezo haya, nilipata nafasi ya kuzungumza na dada mmoja aliyejengea tabia ya kumtolea mtoto wake sadaka tangia alipokuwa na ujauzito wake. Katika mazungumzo yangu naye, alinieleza kuwa alifanya zaidi ya kumtolea sadaka.
Kwa hiyo kuna dada mmoja kanisani ambaye yeye ni mke wa mchungaji Steve, yuko hapa. Lakini nilikuwa namuona akiwa na ujauzito wa mtoto wake. Kule kanisani tuna vyombo vya watu wazima vya kutolea sadaka, kuna vya watoto. Watoto wanatolea kwenye chombo chao, watu wazima wanatolea kwenye chombo chao. Huyu dada alipokuwa mjamzito, jambo la kwanza anaenda kwenye chombo cha watoto kumtolea mtoto wake nini? Sadaka. Na baada ya kumtolea mtoto wake sadaka, anaenda kwenye chombo cha watu wazima kutoa sadaka yake kila siku. Lakini baadaye nilipomuuliza sana, akasema alifanya zaidi ya. Anasema alikuwa anamshirikisha mtoto wake akiwa tumboni shughuli zote alizokuwa anazifanya. Anasema wakati akienda ibada huwa alikuwa anamueleza kwamba sasa hivi tunaenda ibadani, na tukienda ibadani utulie. Hajazaliwa bado, lakini alikuwa anamueleza tunaenda wapi? Kanisa, ibadani. Na tunapokwenda ibadani utulie, kwa sababu mtoto anaweza akafanya fujo akiwa amezaliwa au kabla hajazaliwa. Ukajikuta tumeona kwenye kwa Rebeka, sio? Sasa kama Rebeka angekuwa ibadani asingesikiza ibada, maana ilimsumbua mpaka akaenda kumuuliza nani? Kumuuliza Mungu. Kwa ina maana, na anasema pia alikuwa anamsomea maandiko. Alikuwa anamsomea maandiko akiwa tumboni mwa mama, akiwa tumboni. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anamshirikisha shughuli mtoto shughuli za agizo kuu. Anasema alikuwa anamwambia mtoto wake kuwa sasa naenda ibadani na tukiwa ibadani utulie. Mtoto aliyeko tumboni pia anaweza kusomewa maandiko yaliyo kinyume na mauti, kinyume na matatizo ya wakati wa kuzaliwa. Anaweza akasomewa maandiko kuhusiana na yaliyo kinyume na ulemavu wa viungo. Anaweza kusomewa maandiko pia yaliyo kinyume na kuchelewa kuzaliwa. Anaweza kusomewa maandiko pia yanayohusu kutosumbua anapokuwa tumboni na kadhalika. Wazazi au mzazi wanaweza pia kumshirikisha mtoto aliyeko tumboni pale wanapokwenda katika kazi za mikono kanisani. Kwa mzazi anapokwenda na ujauzito, na ninapozungumza hapa nazungumza na ni mzazi au wazazi, kwa sababu manake kama baba naye ameokoka na mke wake ni mjamzito, manake yule mtoto ni wao wote sasa. Kwa ina maana wanapoondoka kwenda kwenye kazi za kujitolea kanisani, wanamueleza yule mtoto tunaenda kwenye kazi za kujitolea wapi? Kanisani. Anaweza akashirikishwa. Wote wawili wanamshirikisha, tunaenda kunyweshea maua, tunaenda leo kuna ujenzi, mtoto wetu leo kuna ujenzi kule kanisani, mtoto wetu leo kuna kupika, maana kuna wageni wamekuja kufanya semina, yuko tumboni, lakini sasa wanamshirikisha tokeo akiwa. Amen. Wazazi ndio wa kwanza kumshirikisha mtoto wao shughuli zinazohusu agizo kuu, na kuna awamu za kumshirikisha. Awamu ya kwanza akiwa tumboni. Amen. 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 Mzazi akingojea hadi mtoto azaliwe ndipo amuunganishe na utumishi wa kiroho, atajikuta akiwa hatua moja nyuma. Wakati mwingine kuharibika kwa watoto wa watakatifu kunatokana na kutotendea kazi hatua hii. Kwa wakati mwingine watoto wa watu waliookoka wanaharibika kwa sababu walichelewa hiyo hatua Wali hawakuifanya. Yaani mtoto alipokuwa tumboni waliachia tu, wasema hajazaliwa bado. Kwa sababu ukichelewa hatua moja kuna hasara zake. Kuna hasara zake. Kwa watoto watakatifu wakati mwingine wanaharibika kwa sababu ya kuchelewa kutendea kazi hatua hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Okay. Wanasema kwenye mafunzo, lakini mimi nafundisha yale ambayo nimeyaandaa mwenyewe. Amen. Sitaki kuiga mafundisho ya watu wengine, nataka kufundisha tu yale ambayo ni kama kiongozi wa kanisa nimeyapata kwa ajili ya watu wetu. Amen. Asante, lakini nashukuru. Amen. Na tunaendelea, unaweza ukaona kwamba awamu ya pili baada ya kumshirikisha mtoto wako akiwa tumboni inakuja awamu ya pili. Inakuja awamu ya pili. Na huyu dada mke wake Steve alifanya hivyo hivyo. Na mnaona mtoto wao kanisani amezaliwa sasa, lakini ametulia tu. Yaani huyo kanisani ametulia tu. Hana makelele, hana nini, ametulia tu. Mara kashikwa na hii kwa sababu mama anaenda kuimbisha nini na nini, ameshikwa, ametulia tu. Inawezekana kwa sababu pia ile hatua ya kwanza. Amen. Na hatua ya pili ya kumshirikisha mtoto shughuli za agizo kuu ni pale anapozaliwa. Ni pale anapozaliwa. Hiyo ndio awamu ya pili ya kumshirikisha mtoto utumishi wa kiroho. Na hii awamu ya pili wazazi ndio wanaohusika pia. Wazazi ndio wanaohusika. Kwa hiyo wazazi, sikilizeni kwa makini, maana ndio shughuli zenu za kufanya, ndio nafasi yenu. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa sasa wanatakiwa wafanye sasa awamu ya pili. Na dada, soma pale zoezi.
Zoezi hili linatakiwa kuanza kwa kumsomea mtoto maandiko yanayoelezea shughuli za agizo kuu.
Okay, hapo hapo msomee lile andiko Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20.
Mathayo 28 mstari
Yaani wamsomee pale. Yaani okay, yaani pale tu anapotolewa hospitali amefika nyumbani, au kama ni hospitali pale kuna nafasi, wazazi baba na mama wamsomee Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20, agizo kuu. Na baada ya hapo soma pale dada,
Mathayo 20.
baada ya kusomea
Kisha wazazi wamshukuru Mungu kwa kuwapatia mtoto na kumwombea ili awe chombo cha Mungu katika kumtumikia agizo kuu.
katika kutumikia agizo kuu. Kwa hiyo baadaye mkishamsomea hilo andiko sasa, wazazi wamshukuru Mungu kwa kuwapatia mtoto na waweze kumweka mbele za Bwana kwamba sasa awe chombo kwa ajili ya agizo kuu. Amen. Amen. Naomba usome andiko linalo mahali pale wazazi.
Wazazi waendelee kumtamkia mtoto maneno yanayotangaza na kuhimiza utumishi wa kiroho katika kipindi chote cha utoto wake. Maneno wanayotakiwa kuyatamka ni pamoja na haya yafuatayo: ukiwa mkubwa utaleta wenzako ibadani, utaombea kazi ya Mungu, utafagia kanisani, utasafisha vyoo vya kanisa, utapanda maua kanisani, utaimba kanisani, utafundisha neno la Mungu, utamwombea mchungaji, utampatia mchungaji zawadi na kadhalika.
Amen.
Amina. Amen.
Na haya ni mambo ambayo yanatamkiwa mara kwa mara, mara kwa mara. Amen. Awamu ya tatu, ambayo awamu ya tatu Ya kuunganisha mtoto na utumishi wa agizo kuu ni baada ya ile awamu ya kwanza na ile awamu ya pili. Na awamu hii sasa ni kuanza kumzoesha kufanya kazi ndogo ndogo katika kanisa la mahali. Sasa unamzoesha kufanya kazi ndogo ndogo kwenye kanisa lini la mahali. Unaona jinsi unavyokwenda hatua kwa hatua, eh? Dada, hebu soma pale.
Kwa mara nyingine, wazazi ndio wanaotakiwa kuanzisha mzunguko wa gurudumu na jukumu hili. Hatua hii ifanyike sambamba na kupandikiza sura ya mchungaji wa kanisa la mahali kwa mtoto. Wazazi wasipofanya hivyo, mtoto wao ataishia
Ni hapo sio? Endelea.
Wazazi wasipofanya hivyo, mtoto wao ataishia kumwangalia mchungaji kama mjomba au shangazi yake.
Okay, kwa hiyo ina maana wazazi wanatakiwa waanze kumzoesha mtoto kufanya shughuli ndogo ndogo kanisani. Maana sasa hivi ana miaka 3, sio? Ana miaka 3, aanze kumzoesha kufanya shughuli ndogo ndogo anazoziwezeza, lakini pia wanaanza kupandikiza sura ya mchungaji kwa mtoto. Wanamwambia mtoto huyu, yule ni mchungaji, yule ni mchungaji. Sasa kwa sababu watoto hawawezi kuelewa kukariri siku moja moja, wazazi wanamueleza kila siku, huyo ni mchungaji, huyo ni mchungaji. Na utaona kwamba pale kanisani kuna watoto ambao wakiona tu mchungaji, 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 shikamoo mchungaji, kwa sababu wazazi wao wamewaeleza hivyo. Alafu kuna watoto wengine wananiita babu, babu, kwa sababu hawajasikia mzazi akieleza wa mchungaji, kwa hiyo hajasikia hilo neno kwa watoto hata siku moja. Kwa hiyo wanaishia babu, babu, lakini wengine wanaita mchungaji, mchungaji. Wengine ni vidogo kabisa, miaka mitatu, mitano, na watu wanaita mchungaji, mchungaji, mchungaji. Kwa hiyo hatua awamu hii unaanza kumzoesha kazi ndogo ndogo. Amen. Dada, endelea kusoma.
Kwa kuwa akili ya mtoto haina uwezo wa kushika jambo kwa siku moja, wazazi warudie mara kwa mara kumwambia mtoto wao kuwa huyu ni mchungaji. Utumishi wa kwanza ambao mtoto anatakiwa kuongozwa kufanya akiwa na umri wa miaka 3 na kuendelea ni kuombea mavuno ya mioyo. Kwa kuwa akili zake ni kitoto, mzazi amtengenezee maneno machache na rahisi, kisha amuongoze kuyatamka. Ufuatao ni mfano wa maneno yanayoweza kutumiwa na mtoto kuombea mavuno. Mungu, naomba uwasaidie watoto wote wampende Yesu na kumwimbia nyimbo, au Mungu wasaidie watu wote kukupenda. Sanjari na kuombea mavuno, mtoto aongozwe kumwombea mchungaji. Hapa tena mzazi atumie maneno rahisi na machache. Ufuatao ni mfano wa maneno yanayoweza kutumiwa na mzazi kumwongoza mtoto kumwombea mchungaji. Mungu, naomba umpatie mchungaji chakula na kumbeba kwenye mabega yako.
Amen. Unaona watoto wanapenda kubebwa kwenye mabega, sio? Sasa ukimwambia muombe mchungaji apate chakula, watoto wanajua chakula, sio? Muombe apate chakula. Kwa hiyo unamuongoza, afu muombe mchungaji, Mungu ambebe kwenye mabega yake. Sasa unaona kwa akili yake ya kitoto anaanza kuelewa, anaanza kuomba, na pia anaomba maombi ambayo yeye mwenyewe anayaelewa. Lakini ukiangalia hili neno mchungaji kubebwa kwenye mabega ya Mungu lina nguvu ya ajabu. Amen, endelea.
Pamoja na kumwombea mchungaji, mtoto azoeshwe kumpatia mchungaji zawadi za kitoto kama vile peremende, biskuti na matunda. Kazi zingine zinazoweza kufanywa na mtoto katika umri huu ni kushiriki.
Zawadi, kumpatia mchungaji zawadi. Na kule kanisani nilikuwa nimewaeleza kwamba mtoto wazoeshe watoto kumpatia Mungu zawadi. Na kama kawaida yetu tunafanya afu tunasahau.
Na wakati huo nilikuwa napata pipi kila asubuhi, kila Jumapili, napata biskuti kila Jumapili. Na zile biskuti, kwa sababu siwezi kula pipi au biskuti nini na nini, nilikuwa labda naweza nikala moja, lakini pakti ile nyingine nikawagawa watoto wengine, watoto wengine nikawagawa watoto wengine, lakini watoto wakazoea kuleta zawadi. Wengine wanaendelea kufanya lakini wamesahau, wengine wamesahau, lakini wazazi wengine wanaendelea kuwafanyia watoto hivyo hivyo, na wengine wako form 1 sasa wanaleta sasa zawadi wenyewe, wakutumia hela zao wenyewe ambazo wamepewa na wazazi. Endelea.
Kazi zingine zinazoweza kufanywa na mtoto katika umri huu ni kushiriki kupendezesha mazingira ya kanisa kwa kuyafanyia usafi na kunyweshea maua. Kama vile mzazi alivyohusika kumwongoza mtoto kuombea mavuno na kumwombea mchungaji, amwongoze mtoto katika zoezi hili la kupendezesha mazingira ya kanisa. Kazi zingine ambazo mtoto anaweza kuzoeshwa kuzifanya ni pamoja na kuzoa taka katika uwanja wa kanisa. Kwa kuwa hana ukomavu kiakili, mzazi anatakiwa kumchagulia taka za kubeba zisizohatarisha usalama wa afya yake.
Endelea.
Kundi la pili la watu wanaohusika kumsaidia mtoto kuelewa shughuli za kiroho na kuzifanya ni walimu wa madarasa ya Jumapili ya watoto.
Kwa hiyo tayari unaona sasa wazazi sasa, kwa sababu mtoto ana miaka 3 na kuendelea 4, sasa kuna kundi lingine linaingia sasa kusaidiana na wazazi, walimu wa madarasa ya Jumapili wanaanza kuingia pale. Kwa hiyo kuna kundi linaingia pale. Kwa hiyo mzazi anaanza kupata usaidizi sasa, anaanza kupata, amepambana kwenye ile hatua zile za mwanzo, sasa amefika mahali sasa anaanza kupata usaidizi wa walimu wa madarasa ya shule ya Jumapili. Na ndio maana walimu wa madarasa ya shule ya Jumapili wanatakiwa wawe wengi, hawatakiwi wawe wachache, wanatakiwa wawe wengi. Na kuna watu ambao ni watu wa madarasa ya watoto. Na mimi ninapoona tu mtu anasema mimi mchungaji, mimi nitafundisha watoto, alafu hapo hapo anakuja ananiambia mimi nitaimba kwaya, najua huyu hana mzigo na watoto. Kwa sababu mwenye mzigo na watoto hawezi tena kusema ajiunge na kwaya. Kwa hiyo hawa unakuta ni watu ambao wao Mungu ameweka tu mzigo wa watoto ndani yao. Na hawa unakuta wanakwenda, yule mama na miaka 70 na ngapi? Sina ngapi? Au mmesahau? Kwa ujuzi umezaliwa siku gani? Mwaka gani? 61, okay. Okay, 61, okay. 61. Well, nilikuwa mimi kuangalia nikataka kukupa shikamo yangu, okay. Okay. Lakini 60 na kitu unaona kwamba mama kama huyu ameanza tokea akiwa msichana kufundisha watoto, anaenda mpaka miaka 70, 80 na kuendelea. Niliona kule Moshi mpaka miaka 80 yule mama bado anafundisha watoto wadogo kanisani. Ndio Mungu amekiweka ndani yake. Amen. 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 Kwa ni vizuri Mungu atuzalie watu wa jinsi hiyo. Hawa ndio watu ambao wanafanya kanisa liwe na mizizi. Watu ambao wanajua wanawapeleka hawa watoto wapi, wanaona mahali wanapowapeleka hawa watoto,
Amen.
wanapokea pale kwa wazazi. Sasa dada, tusomee pale.
Hawa wanatakiwa kuendeleza kwa upana yale ambayo mtoto amefanyiwa na wazazi, kama vile mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa kwa kiwango kikubwa na viungo viwili viwili. Sasa jukumu la kumuunganisha mtoto na malezi na utumishi wa kiroho litakuwa limepata mkono wa pili. Mkono wa kwanza ni mzazi na mkono wa pili ni walimu wa madarasa ya Jumapili.
Mpaka kufikia hatua hii, kutakuwa na wakati wa wazazi kumfunza watoto kinadharia na kivitendo, pamoja na wakati wa walimu kufanya hivyo. Kama awamu hii itafanywa kwa kumaanisha, mtoto ataweza kuzaliwa mara ya pili katika umri huo.
Amen. Amen. Kwa hiyo kama sasa mpaka kufikia hapa ndio unaona watoto wanazaliwa wanaokoka wakiwa na miaka 4. Watoto wanaokoka wakiwa na miaka, na unaona kwamba watoto hawazaliwi hawaokoki hapa kwetu wakiwa na miaka 4, kwa sababu haya mambo yote ambayo nimeyasema hayafanyiki. Hayafanyiki. Na hata walimu wetu wa shule ya Jumapili ni walimu ambao hawaelewi kwamba wanawapeleka watoto hawa wapi. Mwalimu wa shule ya msingi wa darasa la kwanza alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa kwamba mtoto anapomaliza darasa la kwanza anajua kusoma na kuandika. Hilo ndio lengo alilopewa na wizara, kwamba mtoto anapomaliza la kwanza awe anajua kuandika na kusoma. Sasa walimu wa shule ya Jumapili tulionao hawana picha. Hawana picha kwamba huyu baada ya mwaka mmoja aweje, baada ya mwaka mmoja huyu mtoto aweje. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba watoto wanafikia miaka 12 hata wajui wokovu. Ila watoto wengi wa wazungu wanaokoka wakiwa na miaka 4. Kwa sababu miaka 4 sasa hivi ni mtoto ambaye anaelewa, anajielewa, anaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo kama hizo hatua zitafanyika kwa ushirikiano wa wazazi na watoto, mtoto wako ataokoka akiwa na miaka 4. Kwa maneno mengine, mtoto wako ataanza kula meza ya Bwana akiwa na miaka 4. Maana meza ya Bwana inaliwa na mtu aliyeokoka. Watu wengi wanahusisha meza ya Bwana na umri. So wewe ni mdogo, wewe huwezi kula meza ya Bwana. Sasa sizungumzii dhehebu lingine, lakini nazungumzia wewe ni mdogo, wewe bado ni mdogo wewe. Lakini ukifanya hivyo utalisha meza ya Bwana watu ambao hawajaokoka, kwa sababu ni wana umri mkubwa. Kulingana na Biblia, meza ya Bwana inaliwa na wanafunzi wa Yesu, mtu ambaye ameamua kuokoka. Na mtoto wa miaka 4 anajua mema na mabaya. Anaweza asijue kwa kiwango cha mtu mzima, lakini kama anaelewa kwamba hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, na baadaye ameshaelewa neno la Mungu na amesema mimi nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Na ina maana katika umri huo kama ameokoka anaruhusiwa kula meza ya Bwana, ili mradi ameokoka. Amen. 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 Na awamu ya nne ni kumtambulisha mtoto na utumishi. Awamu ya nne ni pale miaka tayari ishafika 15. Soma pale dada.
Awamu hii huanza baada ya mtoto kufikisha miaka 15. Mchungaji na viongozi wenzake wa kanisa la mahali ndio wahusika wakuu wa kumfunda mtoto katika awamu hii.
Kwa anapofika miaka 15 sasa, huyu mwalimu wa shule ya Jumapili inatakiwa iwe kawe kasherehe kaina fulani. Amen. Kawe ni kasherehe fulani kaina fulani. Watoto wamefikia miaka 15, wameshaokoka labda kwa na miaka 4 au 5. Sasa wale waliofikia miaka 15 wanakabidhiwa sasa, huyu mwalimu wa shule ya Jumapili anawakabidhi kwa mchungaji. Amen. Wanatolewa kwenye darasa la watoto, wanakabidhiwa kwa mchungaji. Sasa inaanza awamu nyingine ya mwisho sasa. Dada ndio anatusomea hiyo awamu. Soma.
Kwa kuwa katika kipindi chote cha nyuma mtoto alikuwa akijishughulisha na shughuli zisizohitaji ujuzi na vipawa, wakati wa awamu hii ataanza kuunganishwa na shughuli zinazohitaji ujuzi na vipawa, kama vile Mtume Paulo Mjengea Timotheo uwezo wa kuwa mchungaji, ni jukumu la uongozi wa mahali kujengea vijana uwezo wa kufanya shughuli ndani na nje ya kanisa zinazohitaji vipawa na wito maalum kutoka kwa Mungu.
Amen. Sasa kazi sasa wanaanza wachungaji wanaanza kuwaelekeza, wana miaka 15 wanaanza sasa kupandikiza, kama vile makanisa mengine wanafanya, wanaanza sasa umission ule kama seminari aina fulani. Wachungaji sasa wanaanza nao kutafuta sasa kwamba miongoni mwa hawa tupate wachungaji, miongoni mwa hawa sasa tupate sasa wainjilisti, miongoni mwa hawa tupate. Kwa hiyo wachungaji nao wanaanza hilo, wanaanza sasa kwamba anaenda university, lakini anajua huko university tayari mimi ninaenda kuwa mchungaji. Amen. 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 Kwa hiyo wanaanza kumfundisha mtoto kama ni kutabiri, jinsi ya kutabiri labda nini, huduma ya unabii nini na nini, wanaanza kufundisha watoto jinsi ya kuongoza kanisa nini na nini, wanaanza kufundisha jinsi ya kuhubiri, leo utahubiri leo ujumbe huu. Kwa hiyo wanaanza kumpatia nafasi. Amen. Amen. Watu pia wakati mwingine hawapendi kuwa wachungaji kwa sababu hizi nafasi hawajapewa huko nyuma. Walikuwa wako mstari wa nyuma tu, yani walikuwa hawapewi, yani ukipewa mara kwa mara unaanza kuvutiwa, unaanza kukua na kile kitu. Amen. Amen. Endelea kusoma dada.
Utumishi unaoendana na agizo la kimwili.
Nadhani sasa hapo tumemaliza. Unaona sasa hapo ndio mtoto anaweza akawa mtumishi, anaweza akawa kitu fulani. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka 12, Mwanzo 3:19. Endelea.
Wathesalonike wa pili
Endelea. Kwa kuwa
Kwa kuwa utumishi wa kiroho ndio unaotakiwa umkutanishe mtu na utumishi wa kimwili. Utumishi huu inatakiwa baraka zaidi.
itakuwa baraka zaidi kama
Itakuwa baraka zaidi kama utumishi huu utapatikana baada ya kuzaliwa mara ya pili.
unaona sasa, unaona yani mtoto anatakiwa atambue kitu ambacho alicholetewa duniani kifanya kimwili baada ya kuokoka. Asipookoka kwanza, kuna hatari yeye kufanya kitu ambacho hakukusudiwa kifanya. Na ukiangalia sasa hivi unaona kwamba kuna watu ambao wanafanya shughuli fulani ya kimwili, lakini Mungu alikusudia wawe wahubiri, kwa sababu walichelewa, yani walichelewa kuokoka kwanza, baadaye wakawa madaktari kabla hawajaokoka, wakawa wafanyabiashara kabla hawajaokoka, wakawa mafundi welding kabla hawajaokoka, wakawa wafinyanzi kabla hawajaokoka, au walimu kabla hawajaokoka. Lakini walitakiwa waokoke kwanza, kwa sababu unapookoka kwanza ndipo ule wokovu wako, maisha ya kiroho uliyoyapata ndiyo yanaanza kuzungumza na utu wako wa ndani kwamba umeitiwa ufanye kitu gani. Maana kile ulichoitiwa ukifanya, Mungu ndiye amekipanga tayari. Si swala la akili zako, ni swala pia la kiroho. Sasa mtu ambaye ameokoka, amepata kazi kabla ya kuokoka, baada ya kuokoka anatakiwa ajiulize maswali. Kuna maswali kama manne ya kujiuliza pale. Kuna mambo mengine nimeruka pale kwa sababu muda wangu naona umeisha. Kwa hiyo kuna maswali ambayo kama wewe ulipata kazi ya kimwili kabla hujaokoka, kuna maswali ambayo si nisemeje, sijui, kwa sababu naona kama nikiacha mambo mengine hayaleti maana. Hebu dada, jaribu kama utaweza kusoma kwa haraka.
Kwa mara nyingine, wazazi ndio wanaotakiwa kuwa wa kwanza kumkutanisha mtoto wao na shughuli za agano la kimwili, kama vile wazazi wanavyotakiwa kuweka bidii kuwakutanisha watoto wao na shughuli za kiroho. Wanatakiwa pia kuwasaidia watoto wao kuwa na ujuzi wa kufanya kazi za kimwili. Kama mazingira yanaruhusu, wazazi wanatakiwa kurithisha Watoto wao kazi za asili walizorithishwa na wazazi wao. Kazi hizi ni pamoja na ukulima, ufinyanzi, uvuvi, ufumaji, ujenzi wa nyumba, uchimbaji wa visima, tiba za asili, mapishi, uchezaji wa ala za muziki, biashara, useremala na kadhalika. Hivi ndivyo Yusufu alivyofanya. Alimrithisha mtoto aliyekabidhiwa kumlea ujuzi wa kazi ya mikono aliyokuwa akiifanya. Mathayo 13:55.
Mathayo 13:55 inasema Yusufu alikuwa seremala. Endelea.
Kwa kuwa Yusufu alikuwa mzazi aliyeelewa wajibu wake kwa mtoto
Chini.
aliyewekwa chini ya uangalizi wake, alihakikisha kuwa anampatia ujuzi wa shughuli za kimwili aliyokuwa akiifanya. Marko 6 mstari wa 3.
Marko 6 mstari wa 3 inasema wanamwambia huyu Yesu si yule seremala. Kwa hiyo amepata, kwa hiyo inaonyesha kwamba Yusufu pale juu anaitwa seremala, sasa Yesu ndiye anaitwa seremala, maana amerithishwa ile kazi. Endelea.
Kama vile wazazi wanavyofanya makosa ya kutowarithisha watoto wao lugha zao za asili,
Wazazi.
wazazi wanafanya makosa kutowarithisha watoto wao kazi za asili walizorithishwa na wazazi wao. Leo hii wako wazazi ambao watoto wao
Okay, hapo tena tunasema kwamba ni makosa kutowarithisha watoto lugha ya asili unayoijua. Yaani tuna watoto ambaye ni Mnyiramba lakini Kinyiramba hakijui. Ni Mnyaturu, wazazi ni Wanyaturu, Kinyaturu hakijui. Mpare lakini Kipare hakijui, yeye anajua Kiswahili tu na Kiingereza. Na wazazi hawaoni kwamba wanafanya kitu ambacho ni kosa. Wanamnyima mtoto utajiri. Kujua ile lugha ya asili ni utajiri. Wewe ukitembelewa baba na mama si Wanyiramba wote, mbona Mbwambo akiwatembelea nyumbani na mnajua ni Mpare? Sasa mnataka kueleza kwamba kule kwenye chumba chake, unajua mama taulo hujaweka taulo hujaweka kwenye chumba. Kwa nini mnazungumza Kinyaturu Kinyiramba? Kwa nini mnazungumza Kinyiramba? Ili asisikie ile taulo iwekwe tu, na anakuta anaikuta, kumbe baba alienda au mama alienda kwamba taulo haijawekwa pale. Sasa huyu mtoto kwa nini mnamnyima hiyo fursa? Kwa nini mnamnyima hiyo fursa? Wengine mnafikiri kwamba lugha za asili ni laana kwa sababu inahusiana na Babeli, sio? Lakini lugha za asili sio. Mungu alichofanya tu ni kwamba okay, hawa ni waondolee ule uwezo wa kuwasiliana, wasijenge mnara wa Babeli na huu mji. Akaondolea uwezo wa kuwasiliana. Ni waondoleje uwezo wa kuwasiliana? Ni wape kitu fulani kizuri, lakini kitaondoa uwezo wao wa kuwasiliana. Akawapa lugha mbalimbali. Wale walioelewana wakaenda sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali, wale wanaoelewana. Na Mungu akawapa lugha hii ya Kinyiramba au Kinyaturu. Sasa mtoto wako hajui lugha yoyote. Sasa hilo ni kosa. Kwa hiyo kuna wazazi pia ambao wanafanya makosa kutowarithisha watoto wao zile kazi za asili ambao wao walirithishwa na wazazi wao. Dada, endelea kusoma pale.
Leo hii wako wazazi ambao watoto wao hawajui hata kushika jembe, ingawa wao walikuzwa na kusomeshwa kwa kilimo cha jembe la mkono. Hivi ndivyo ilivyo pia kwa watoto wa familia zilizokuzwa kwa ufinyanzi, ushonaji, useremala, biashara, ufumaji, uvuvi, uchezaji wa ala za muziki na kadhalika. Katika hili tunatakiwa tujifunze kwa jamii za Wahindi. Ni
Jamii za nini? Wahindi, eh?
rahisi kuona katika jamii hizi lugha, ufundi au biashara iliyoenda kwa kupokezana hadi kizazi cha nne.
Nani ambaye Mhindi yupi Dar es Salaam hajui Kihindi? Mtoto yupi Dar es Salaam wa Kihindi ambaye Kihindi hakijui? Yaani anajua Kiswahili tu. Hakuna.
Na wameshazaliwa wamekuwa si kizazi cha ngapi. Wahindi wengine wamekuja mwaka 1800 na kitu, lakini wamerithisha watoto wao ile lugha yao mpaka leo, na pia kazi zao mpaka leo, biashara wamerithisha watoto wao mpaka leo. Kama ni fundi cherehani, unaona kwamba matailoring yale makubwa ya Wahindi kule Dar es Salaam bado ni watoto wao wanaendeleza ile kazi. Amen. Endelea dada.
Kazi hizi za asili zitamwezesha mtoto kutoa mchango wake katika ulimwengu wa kimwili kabla ya kukutana na kazi za kimwili inayotokana na elimu atakayoipata darasani. Kama mtu akikutana na utumishi wa kimwili kabla ya
Kwa hiyo ina maana kwamba hizi kazi zitamsaidia kabla ya ile ajira, maana baadaye ataenda darasani atasoma, lakini sasa kama sasa kazi haijatoka, huyu sasa ile kazi ya asili itamsaidia kuendelea kusapoti maisha yake, asiwe kijana aliyemaliza chuo lakini anakuja nyumbani kusaidiwa na wazazi. Awe sasa naye sasa anaitwa seremala au fundi welding au si mtu mvuvi au kitu fulani. Amen. Endelea. Endelea. Endelea dada.
Hivi ndivyo pia,
Hivi ndivyo ilivyo pia.
hivi ndivyo katika hili tunatakiwa tujifunze kwa jamii za Wahindi. Samahani, nimerudia.
Umeshasoma tayari, okay?
Kazi hizi za asili zitamwezesha mtoto kutoa mchango.
Umeshasoma tayari, okay?
Kama mtu alikutana na utumishi wa kimwili kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ni vyema ajiulize maswali yafuatayo mara tu baada ya kuokoka. Je, kazi
Yaani hapa kuna mtu ambaye amepata kazi ya kimwili lakini baadaye ameokoka. Sasa baadaye, baada ya kuokoka, asiendelee tu kuifanya ile kazi ya kimwili, kwa sababu inawezekana mpango wa Mungu haikuwa kufanya hiyo kazi. Amen. Soma dada.
kabla ya kukutana na kazi ya kimwili inayotokana na elimu yake darasani. Kama mtu alikutana na utumishi wa kimwili kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ni vyema ajiulize maswali yafuatayo mara tu baada ya kuokoka. Je, kazi ninayoifanya kwa sasa inamtukuza Mungu au inaumiza moyo wake? Je, kazi ninayoifanya ni rafiki au ni adui wa wokovu nilioupokea? Je, pato la kazi ninayoifanya linaendana na uwekezaji ninaowekeza katika kazi hii? Je, mtu wangu wa ndani anayo amani ya kuendelea kuifanya kazi hii? Kama majibu ya maswali haya yatakuwa na ukakasi, ni wazi kazi husika uliyoipata kabla ya kuokoka inapingana na maisha uliyoyapokea ya kumcha Mungu. Hebu tuchukulie mtu ambaye kabla ya kuzaliwa mara ya pili aliyekuwa akifanya kazi inayoonekana katika maandiko yafuatayo.
Amen. Matendo 19, 24, 26. Hebu soma hapa.
Matendo 19 mstari wa 24 mpaka 26. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wenu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyu amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu.
Okay, sasa tuchukue mfano. Huyu bwana kazi yake, mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na hibe na huyu bwana. Biblia inasema kazi yake ilikuwa kutengeneza vihekalu vya Mungu, anaitwa Diana. Ndio kazi yake. Sasa ameokoka. Naye wakati unaweka vyeti vyako vizuri, ukagundua cheti kimoja hakipo.
Kama una chumba kimoja, nini kitatokea unapotafuta kile cheti? Nini kitatokea baada ya masaa 3 au 5 ya kutafuta? Nini kitatokea? Nini kitatokea lakini kwenye chumba, kabla ya kuanza kutafuta chumba kilikuwaje? Baada ya kutafuta chumba kitakuwaje? Kila kitu kitakuwa kimevurugika. Kila kitu kinakuwa kimevurugika. Hiyo ndio bidii. Hiyo ndio bidii. Yaani hiyo ndio bidii. Yaani unatafuta kiasi ambacho umesha kuona mtu ameshajua baskeli yake mpaka anafika mahali kutafuta, kuangalia kwenye mifuko kwamba labda baskeli ipo pale. Yaani unaona umefikia mahali pa kushangaa. Yaani unatafuta mpaka unafikia mahali kama umechanganyikiwa. Hiyo ndio nini? Bidii. Nilikuwa naenda Uganda. Sasa najua kawaida, najua nimekata tiketi ya ndege, najua kawaida passport yangu inakaa mahali fulani. Asubuhi hiyo naenda Uganda, ndege ni saa 6. Kwa hiyo nimeenda pale mahali kuchukua passport yangu, hai. Ninaanza kutafuta, baada ya muda kila kitu kwenye chumba kimekuwa kimesambaratika. Sioni mpaka saa ya ndege inaondoka, sina passport, sioni. Lakini hiyo ndio bidii. Amen. Kwa hiyo ni kufanya kila lililo katika uwezo wako kukamilisha lile kusudi, ile picha ambayo ya ile kazi ya kiroho au ya kimwili ambayo unakusudia kuiona, ile picha iweze kufanyika. Hiyo ndio bidii. Amen. Kwa hiyo baada ya kukutana na lile kusudi la kiroho, na kumbuka kwamba mtu ambaye ameokoka, kila mtu ana makusudi haya. Kama wewe ni mwalimu, hujawekwa uwe mwalimu tu, hilo ni kusudi la kimwili. Lakini kuna ile kusudi la kiroho ambalo mzazi alikuunganisha nalo. Kwa kila mtu ambaye ameokoka anatakiwa afanye mambo mawili: ya kiroho, kazi za kiroho na utumishi wa kimwili. Amen. Sasa unapojua kwamba Mungu kanisani hapa amenitia nifanye kitu fulani, weka bidii, fanya kila lililo katika uwezo wako kufanikisha ile shughuli. Na lazima unapokuwa kwenye nyumba ya Bwana hapa ufikie mahali pa kujua hapa uko ili ufanye nini. Kwa nini uko hapa? Uko ili ufanye kitu gani hapa? Usiwe miaka miwili mitatu inaendelea, hujui umeitiwa kufanya nini. Sasa hapa ndipo unakuta kwamba watu wanagongana. Umesha kuona kwenye timu za mpira watu wanagongana, yani wenyewe kwa wachezaji hao wenyewe kwa wenyewe wamegongana. Wote, kipa ameruka na mabeki nao wameruka, wamemuumiza kipa.
Sawa.
Kwa sababu unakuta kwamba tunafika mahali tunagongana, yani huku kuna watu wengi sana, huku hakuna watu. Umeitiwa kufanya kitu gani? Hapa huko ili ufanye nini? Mimi niko ili nifundishe watoto, nitazeeka nafundisha watoto.
Amen.
Mimi niko ili kupiga gitaa. Na ukienda ukiangalia Jimmy Swaggart, bendi kubwa kama Jimmy Swaggart, makanisa makubwa ya Marekani, utaona watu na mvi lakini wanapiga gitaa.
Amen.
Lakini wana mvi zao. Na ndio maana muziki wao ni mzuri, kwa sababu ni watu ambao wana ujuzi, hawasumbuki, hawana ujana, hawana nini. Anajua mimi eneo langu ni la music.
Amen.
Mimi eneo langu ni la kamera, ni cameraman. Mimi eneo ni la kamera. Kwa hiyo wanakupigia picha ambazo unazishangaa, picha za kushangaza. Ukizipeleka kwenye gazeti au kwenye kipeperushi, unaona kitu cha ajabu. Mimi kazi yangu ni picha na mambo ya matangazo. Mimi kupanda Dar es Salaam kuna jamaa ambaye kazi yake ni kufagia choo. Yeye ni dereva, anaendesha watu wakubwa, ana mke na watoto wake, lakini kazi yake ni choo tu.
Yaani akiwepo, asipokuwepo najua huyu bwana hayupo. Yaani mkiingia kule mnajua huyu bwana hayupo. Kazi yake ni choo, hana sehemu nyingine. Kwa kila mmoja ajua kwamba nimeitiwa kufanya nini. Mimi kutengeneza nyimbo ili tuondoe ile ya copy and paste. Mkiona Dar es Salaam mara nyingi mnaona nikisimama kuhubiri inabidi niimbe. Kwaya imeimba, nimewapa nafasi ya kuabudu. Imbeni nyimbo za kuabudu kabla sijaja kuhubiri. Alafu nikisimama naona kama bado njia haipo. Ninaanza tena kutumia kutengeneza njia pale.